Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari zako?
Mzuri, tunakukaribisha kwenye chaneli yetu ya Mtakatifu Benedicto. Mama, unatokea Dar es Salaam umetuambia. Naomba kwa majina yako ujitambulishe, unatokea wapi?
Asante. Mimi naitwa Getruda Innocent Kayombo.
Ndio?
Hapa kuzaliwa nimezaliwa huku Songea, lakini mimi maisha yangu yote yako Dar es Salaam.
Ndio? Sawa.
Katika parokia ya Bikira Maria ya Mlima wa Karmel Bunju.
Asante sana. Leo umepata bahati ya kushiriki misa ambayo kwaya Mtakatifu Benedicto wameinjilisha. Mama, hebu sema kwa ufupi, umeionaje kwaya yetu?
Kwa kweli kwaya hii yani imenifurahisha, maana imenirusha hata roho. Nimetamani hata wafike kwetu Bunju, Bikira Maria wa Mlima wa Karmel wakainjilishe tena.
Kweli? Ndio.
Natamani wawe kama marafiki pamoja na Bikira Maria wa Mlima wa Karmel.
Asante sana. Basi nafikiri kwa niaba ya kwaya sisi tutakuja huko. Tutakuja huko.
Nashukuru sana.
Labda hapa yupo mwalimu anaweza akasema maneno chochote. Mwalimu, mama hapa anasema na ukaribisheni kule Dar es Salaam. Unasemaje?
Namshukuru kwanza mama. Dar es Salaam tutafika, nafikiri ni kujipanga tu.
Eti?
Hakuna ambacho kinashindikana. Lakini labda mama, nataka nikuulize swali moja.
Sawa sawa.
Umesema umefurahi sana. Labda katika misa nzima, wapi ambako pamekugusa zaidi? Wimbo upi ambao umekugusa zaidi?
Wimbo ule Baba tunakushukuru Baba, la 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 la. Maombi umenigusa sana sana sana, yaani mpaka machozi yalitoka.
Basi asante sana mama, hebu wasalimie huko Bunju maana wataweza kuona kupitia chaneli hii.
Mimi nawasalimu, wa kwanza kabisa namsalimu mwalimu wa Bikira Maria Mlima wa Karmel, Mwalimu Matiku.
Ndio.
Alafu na wasalimu wengine ambao wanaimba kwaya hiyo ya Bikira Maria wa Mlima wa Karmel, akina Paulina.
Haya, asante. Unawaambiaje neno la mwisho?
Neno la mwisho, huku kuna vijana ambao wanataka kuja huku, na nyinyi mtakuwa mnawapokea, mnakuwa pamoja, wanatamani kuwaona Dar es Salaam na Bikira Maria Mlima wa Karmel na uinjilishaji wa huko.
Ndio.
Kwa hivi mtakuwa marafiki, wanatamani muwe marafiki.
Asante sana mama, na tutakuja huko.
Amina.
Haya mwalimu, neno la asante kaka.
Amina, nashukuru sana.